Katika mabeki ambao mashabiki wa Simba wakiwauliza katika siku za hivi karibuni ambao watakuwa wanampenda na kumkubali ni Yusufu Mlipili. Ni beki wa kati aliyesajiliwa Simba akitokea Toto Africans ya Mwanza, lakini akang'ara kwa muda mfupi na kupoteza namba kwenye kikosi cha kwanza cha Msimbazi. Dream Online TV limefanya naye pia kuhusiana na mahojiano ambayo aliyofanya na gazeti moja nchini maalum kabisa, akafafanua mambo kadhaa pamoja na kile ambacho anachokumbana nacho ndani ya Simba. Ukiangalia katika kikosi chetu mabeki wa kati ambao wanacheza mara kwa mara ni Pascal Serge Wawa na Erasto Nyoni. Kiukweli kabisa hawa ni wachezaji wazoefu ambao wamecheza mpira kwa muda mwingi sana kuliko mimi, lakini bado nina imani naweza kupata nafasi ya kucheza asipokuwa mmoja kati yao. Usidhani ni mkubwa kweli ndani ya timu yetu, na kwangu nina kazi ya kufanya ili kutimiza malengo yangu ya kucheza, kwani ukiangalia wakati huu kuna mabeki wakati watano ambao kila mmoja anataka kucheza, lakini yote kwa yote nipo tayari kwa lolote, anasema Yusufu Mlipili ambaye anachuana pia na Tairo Santos, Kennedy Juma, kiungo mkabaji Gerson Furaha ambaye pia muda mwingine hucheza katika nafasi hiyo. Maisha yake ndani ya Simba. Yusufu Mlipili anasema maisha ndani ya Simba yamebadilika na kuwa tofauti kama hapo awali wakati anacheza katika kikosi hicho cha Toto Africans, kwani kuna mambo mengi ya kimsingi katika maisha ambayo amefanya kupitia lakini maisha yake ya miaka 3 Msimbazi, maisha ya Simba yamekuwa mazuri kwangu na kokote ambako nitakwenda kuishi sitaweza kuacha kuitaja timu hii, kwani imebadili maisha yangu ya kawaida na kunipatia mambo ya msingi ambayo pengine kama si wao nisingeweza kuvipata. Hakuna mahali ambako changamoto zinakosekana, hata hapa Simba zipo, lakini si vyema kuziweka wazi kwa kuwa haya ni masuala ya ndani. Zipo, lakini si vyema kuziweka wazi, haya ni masuala ya ndani ya klabu. Lakini kiujumla timu hii ilibadili mwelekeo wa maisha yangu, anasema Mlipili, huku akidai kuna mambo mengi ameyapata mazuri ndani ya Simba ambayo hapendi yaandikwe ama kuwekwa bayana. Je, ataendelea kuwemo katika klabu ya Simba? Mlipili anasema alisaini mkataba wa miaka 3 na Simba ambao mwishoni mwa msimu huu ndio unamalizika. Kwa maana hiyo lolote linawezekana kutokea, lakini moyo wake na nguvu unatamani kuendelea kubaki Simba. Natamani siku moja wanatajwa wachezaji waliopita Simba na kufanya makubwa nami niwemo. Ndiyo maana hata kama mkataba wangu unaelekea ukingoni, kama viongozi na benchi la ufundi watakubali niongeze mwingine, nitakuwa tayari kwa hili. Kama nikiongeza mwingine, nitakuwa tayari pia kushindana, kuwania nafasi na kucheza zaidi wakati huu ili kuweka alama hapa Simba. Lakini kama litashindikana la kuongeza mkataba hapa, na kwa kuwa maisha yangu ni soka, lolote linaweza kutokea. Mlipili anasema anapokea ujumbe mwingi kutoka kwa mashabiki wengi wa soka hapa kutokana na kumuona siku moja tena uwanjani, kwani tangu kikosi hicho kimekuwa chini ya kocha Sven hajawahi kucheza mchezo wowote zaidi ya kuishia katika mazoezi. Lakini kipindi cha Aussems Sven mambo yalikuwa vizuri. Simba ikiwa chini ya kocha Patrick Aussems, Mlipili alikuwa akipata nafasi ya kucheza katika mechi za ligi kuu, Kombe la Mapinduzi na mashindano mengi, lakini chini ya Sven mambo yamekuwa tofauti, kwani hajatumika katika mchezo wowote chini ya kocha huyo ambaye alichukua mikoba ya kukinoa kikosi hicho ama timu hiyo Disemba mwaka jana. Kimsingi sina shida na tofauti yoyote na makocha wangu Aussems ambaye alishaondoka, ndio maana mpaka sasa bado tunawasiliana, ambaye amesha pia tunaamini kuondoka kwake, maana mpaka sasa mawasiliano yetu mimi na yeye hayajafa wala kuvunjika. Lakini hivyo hata upande wa Sven kuhusu kwa nini hanipi nafasi ya kucheza, Hili lipo nje ya uwezo wangu. Nafahamu mashabiki wanataka kuona nacheza katika mechi mbalimbali, na hilo likitokea baada ya kiwango changu ambacho nimeonyesha huko nyuma, lakini hilo halitawezekana kwa kuwa uamuzi wa kucheza upo katika benchi la ufundi. Kwa maana hiyo makocha wangu watasema na wataamua wao. Nawaomba mashabiki watulie katika kipindi hichi ambacho timu inahitaji ubingwa. Kuhusu hatima yangu ya kucheza au kutokucheza, hilo liko kwa makocha wangu Sven na msaidizi wake Selemani Matola, lakini likitokea nikapata nafasi hiyo, hakika sitawaangusha makocha mpaka mashabiki ambao wanatamani kuona hilo linatokea, kwani ambavyo nimejiandaa, anasema Mlipili, ambaye tetesi za usajili zinasema kwamba na kumuhusisha na mipango ya kutakiwa na klabu ya KMC na Young Africans, ingawa anasisitiza bado hajui lolote wala hajafanya mazungumzo rasmi. Anasisitiza bado hajui lolote wala mazungumzo rasmi hajayafanya. Nilianza kuhusishwa na KMC katika dirisha dogo mpaka sasa hivi, lakini nimeona tena taarifa nyingine nahitaji na Young Africans. Binafsi hakuna timu yoyote ambayo nimezungumza nayo kati ya hizo zote ambazo nimehusishwa nazo, na wakati huu ambako akili yangu ipo katika timu yangu na kuhakikisha kwamba tunatoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, anasema Mlipili. Tangu Mlipili alipojiunga na Simba, msimu wake wa kwanza kucheza ulikuwa ni 2017 na 18. Kikosi hicho kimetoa ubingwa wa ligi kuu mara mbili mfululizo kwa msimu huu, wakiwa na asilimia kubwa pia kubeba tena ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Rekodi yangu itakuwa kubwa kuchukua ubingwa wa ligi mara ya tatu mfululizo, lakini hata hapo baadaye nikimaliza maisha yangu ya soka nitakuwa na jambo la kuelezea wachezaji vijana ambao watakuwa wanachipukia, anasema mchezaji huyo ambaye licha ya kufundishwa na makocha kama Joseph Omogo, Jackson Mayanja, Masud Juma, Patrick Aussems, Dennis Kitambi, Sven Vandenbroeck na Selemani Matola, lakini kati ya wote hao hataacha kumkumbuka Pierre Lechantre kwa vile alimwamini na kumpa nafasi ambayo ilimjengea heshima na kumpandisha ubora wake. Kusema ukweli, kuna muda nataka manatokwa na machozi kuona muda wa miaka 3 sitacheza katika timu ya taifa, kiu ambayo kila mchezaji anayo, na hili linatoka kutokana na kushindwa kuwa na nafasi ya kudumu ya kucheza katika kikosi changu cha Simba, anasema Mlipili, huku akisisitiza kwamba hatakata tamaa, ataendelea kupambana kila uchwao kuona namna gani ya kurejesha na kuwa kwenye kiwango chake kile kile ambacho mara, mara zote amepambana kuwa nacho na kusimama kwenye kiwango chake ambacho uwezo wake aliweza pia kuonyesha na kuwa katika kiwango bora ambacho ukweli ni kwamba alifanikiwa kukionyesha kupitia kwa makocha waliomwamini na kumpa nafasi katika kipindi kilichopita. Ukweli ni kwamba beki Yusufu Mlipili ni miongoni mwa wachezaji ambaye alipambana kwa kiasi kikubwa na kuweza kuwa kwenye ile momentum, lakini pia kutengeneza ile imani kubwa kwa baadhi ya makocha akiwemo Pierre Lechantre ambaye alimwamini kwa mara ya kwanza na kumpa nafasi ya kuweza kuonyesha uwezo wake. Lakini licha ya hivyo ni kwamba Yusufu Mlipili amepita kwenye klabu mbalimbali ambazo pia zilisababisha Simba kuweza kumshuhudia na kumwona kwa kiwango chake ambacho alifanikiwa kukionyesha, ambako uwezo alioonyesha katika michezo mbalimbali, uwezo alioonyesha katika timu mbalimbali ni moja kati ya vitu vinavyoendelea kumweka kwenye ramani ya kutajwa, moja ya wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, moja kati ya wachezaji pia ambao ameendelea kuzungumzwa kila uchao, moja ya wachezaji ambao wameingia kwenye historia, moja ya wachezaji ambao amekalia koti kavu. Ikumbukwe African Lyon miongoni mwa timu tatu ambazo zipo ama zilikuwa kwenye hatari pia ya kushuka daraja kipindi hicho mwaka 2013, wakati huo zikishiriki Ligi Kuu Tanzania Bara, na miongoni mwa wachezaji ambao Mlipili aliyezaliwa Aprili 24 mwaka 1989 Mwananyamala jijini Dar es Salaam. Baba yake mzazi Selemani Mlipili ambaye pia ni marehemu kwa sasa alikuwa kipa wa ya Mseto Reli Morogoro na Pamba ya Mwanza. Mama yake Stella Kanuti Msata alikuwa mchezaji wa timu ya taifa ya netiboli ya halmashauri ya mji wa Morogoro. Mwanzo wa soka lake yeye anasema alijiunga na kituo cha kulea na kukuza vipaji cha soka cha Shine Rangers Academy kilichopo Sinza, Dar es Salaam mwaka 1999 akiwa na umri wa miaka 10. Mwaka 2008 Anadai alipata nafasi ya kujiunga na timu ya Rhino Football Club ya Morogoro na kushiriki daraja la kwanza. Beki huyo anasema bahati mbaya timu hiyo haikufanikiwa kupanda ligi kuu Tanzania bara na kushindwa kutumia ama kutimiza ndoto zake. Anasema alijaribu tena bahati yake na kujiunga na Ashanti United Dar es Salaam na kushiriki ligi daraja la kwanza mwaka uliofuata, lakini mambo yakawa tofauti na matarajio yake. Ashanti ilishuka daraja mara baada ya kufanya vibaya na timu haikuwa na fedha na wachezaji hawakuweka migomo baridi. Hata hivyo hakukata tamaa, alijiunga tena na AFC ya Arusha kushiriki nayo ligi daraja la kwanza mwaka 2010. Ukata wa kifedha ambao ulikumba na ikikabili AFC ulifanya ashindwe ama tushindwe kusafiri kwenda kituoni kucheza mechi ya TFF na kushushwa daraja. Kutua African Lyon, hatimaye ndoto yake ilitimia kushiriki ligi kuu Tanzania bara mara baada ya kusaini mkataba wa miaka miwili ambao ilikuwa Julai 25 ya mwaka 2012. Yosso huyo alisajiliwa kwa lengo la kuziba pengo la Hamis Yusuf, waziri wa ulinzi aliyeamua kuachana na soka mara baada ya kuona umri wake kumtupa mkono. Mlipili alicheza mechi yake ya kwanza ya ligi dhidi ya Simba mwaka ilikuwa ni Septemba 25 mwaka 2011 na kuonyesha kiwango kizuri. Simba ilishinda bao 3-0, lakini Mlipili alionyesha kutulia licha ya ugeni wake kwenye ligi na kuwatibulia mara kadhaa nyota Emmanuel Yano Liweki kipindi hicho, Mrisho Alfan Ngasa waliokuwa wakilitia msukosuko lango la African Lyon. Asema kabla ya kusaini Lyon walifanya mchujo wa kufanikiwa kupenya kundi la watu 70 waliofika uwanja wa Sigara TCC Chang'ombe Dar es Salaam na kuwania nafasi ya kucheza katika klabu ya Africa Lyon. Kwa hiyo utaona kwa kiasi gani ni kweli kwamba kijana amefanya mapambano mengi mpaka alipofika, amekwepa mishale mingi, lakini ukweli ni kwamba hali halisi tunaiona, hali halisi ya mashabiki wanavyomkubali inaonekana, upambanaji wake stopa jezi nambari 5 wa kweli ambaye kwa kipindi cha miaka kadhaa iliyopita unafahamu soka lilivyokuwa, mchezaji alikuwa anacheza kwa namba ya mgongoni, kwa maana kwamba akivaa namba 5 unajua kabisa huyu ni beki wa katikati ambaye ni mkata umeme na halali kabisa beki wa mwisho. Na kwake yeye Mlipili amekuwa miongoni mwa mabeki bora, hata kwangu mimi naweza nikalidhihirisha hili kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo amekuwa akipambana, licha ya kwamba amekuwa akikosa nafasi kwa siku za hivi karibuni, lakini licha ya yote hayo endelea kushuhudia masuala mbalimbali yanayochukua nafasi katika ligi yetu ya Tanzania. Acha tuone kadiri ambavyo siku zinaenda kama atapata nafasi, lakini mkataba wake unamalizika kama ataongezewa mkataba pia. Karibu, hakikisha una subscribe, baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Hakikisha pia unaacha maoni yako, nitayasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuiandika kuendana na kile ambacho kinachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Assalamu alaikum.